Kwa majina naitwa Christina Muya, ni miongoni mwa wamiliki wa duka la Tina Vyombo. Tunajihusisha na uuzaji wa vyombo vya majumbani vya kisasa kwa bei nafuu kabisa. Tunapatikana Dodoma mjini, barabara ya 10, karibu na One Way. Kuna ghorofa jeupe. Ukifika hapo duka letu liko ndani ndani kidogo, limeandikwa Tina Vyombo. Tunapatikana pia Instagram kwa jina la tina_vyombo. Namba zetu za simu ni 0754653576. Kwa wateja wetu wa mkoa wa Dodoma, huduma ya kuletewa mpaka nyumbani ulipo ipo, inapatikana. Unatakiwa tu uchague vyombo vyako, unaletewa mpaka nyumbani na vikishafika unavikagua ndo unalipa. Lakini unalipia na gharama ya usafiri. Kwa wateja wetu wa mikoani huwa tunatuma kwa uaminifu mkubwa sana na huwa hatucheleweshi. Umeoda leo, kesho unapokea mzigo wako, labda tu kama uko mikoa mbali, labda kama Dodoma, nini Kigoma au wapi, unaweza ukapata kesho kutwa asubuhi, kwa sababu magari yanategemea atafika saa ngapi, saa nyingine anafika usiku. Mimi ni miongoni mwa wadhamini wa Dodoma Business Forum, na kilichonifanya nivutike zaidi kuingia katika Dodoma Business Forum na kudhamini ya kuweza kukutana na watu mbalimbali, kuweza kujifunza, kwa sababu kila siku tunajifunza katika biashara. Huwezi kusema unavijua kila kitu. Tunajifunza, tunakutana na watu, yani network, kuongeza network, kuongeza maarifa katika biashara. Lakini pia kuna session ya online ambayo inatarajia kuanza tarehe 1 Julai mpaka tarehe 14, na kilele kinatarajiwa kuhitimishwa ambapo ndo tutakutana na wafanyabiashara mbalimbali kuweza kutanua wigo wa biashara zetu, ambayo itakuwa tarehe 16 mwezi wa 7. Karibuni sana, tutakuwepo pale, tutakuwa na vyombo vyetu. Tunawakaribisha muweze kujionea bidhaa zetu na huduma zetu ambazo tunazitoa. Tuna vyombo. Karibuni sana. Kwa watu ambao hawajachukua tiketi, na wasihi sana wafanye haraka kuchukua, kwa sababu tiketi zinaenda kweli kweli, na vituo vinatangazwa vya kutolea tiketi. Miongoni mwa vituo vya kutoa tiketi ni katika duka letu la Tina Vyombo ambalo liko barabara ya 10. Tiketi zipo japo zinakimbia. Kuna watu wengine wanajivuta, wanasubiriaga mpaka deadline zikisha karibia ndo wanakuja kuchukua tiketi. Kwa hiyo tunaenda kwa idadi kwamba tukishafika ile idadi ambayo inakuwa inatarajiwa kufanywa, huwa yani wamepanga hawaongezi. Kwa hiyo ina maana kwa watu ambao wanajivutavuta wanasubiri mpaka deadline, wanaweza wakakosa vitu ambavyo ni muhimu.